Sharobaro mmoja ambaye jina lake halikujulikana mara moja, wikiendi fulani hivi iliyopita alikutwa na mazito ndani ya hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam baada ya kushushiwa kipigo cha aina yake, kisa kikidaiwa ni kufanya tukio la wizi. Tukio hilo lilijiri nje ya jengo la monchwari, maeneo ambayo watu husubiri ili waingie kushughulikia maiti za ndugu zao, ambapo kijana huyo alikuwa amevalia nadhifu, anadaiwa kumwibia dada wa watu simu yake, hivyo kujikuta akichezea kipigo. Alipokuwa akizungumza na gazeti la Risasi, shuhuda aliyekuwa ameshuhudia tukio hilo na alijitambulisha kwa jina moja la Hamisi alisema kijana huyo alikuwa amekaa sambamba na binti ambaye jina lake halikujulikana, ambapo alimchomolea simu pamoja na pesa kwenye pochi yake. Aliendelea kudai kuwa binti huyo alishtuka baada ya kugundua kuwa yule kijana aliyekuwa amekaa naye alikuwa amemfanyia kitu mbaya kwa kumuibia simu pamoja na pesa vilivyokuwa kwenye pochi yake. Yule sharobaro alibanwa akatoa pesa lakini simu hakutoa. Ndiyo sababu watu wakampa kipigo mpaka kuloa damu chapa chapa. Kama sio kuokolewa na walinzi wa pale hospitali na kupelekwa kwenye chumba chao cha mahojiano, angeweza kufa pale pale, alidai shuhuda huyo. Wakati sharobaro huyo akishushiwa kipigo, alisikika akidai kwamba alifika mahali pale kwa ajili ya kusubiri muda wa kuingia wodini kuwasalimia ndugu zake ambao ni wagonjwa. Jitihada za kuzungumza na kijana huyo hazikuzaa matunda baada ya walinzi wa eneo hilo kumficha kwa kumwepusha kifo. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini tu nikukumbushe kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoruka kupitia Global TV. Download application ya Global Publishers. Pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Vile vile unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.